Nawashukuru sana kwa mradi huu mkubwa ambao unaendelea hapa. Kwanza tumefika hapa ili angalau kujiridhisha kuhusiana na speed ambayo mpaka sasa ni speed isiyoridhisha. Speed yetu na ya ujenzi wa uwanja huu hairidhishi. Hizi ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazitoa ili kutekeleza miradi mbalimbali itakayokuwa na manufaa kwa Watanzania wote. Mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa mkubwa sana kwa population ya watu, kwa uwekezaji na kila aina, na una viwanja vya aina hii pengine visivyozidi hata vitano. Kwa hiyo maana yake wazo la halmashauri au manispaa ya Kinondoni kuweza kuanza mchakato wa kujenga uwanja huu ambao utakuwa na artificial pitch, maana yake ni akili kubwa sana katika masuala mazima ya uwekezaji. Sasa tumewapatia hawa group 6 ambao ndio walioshinda hapa, na mimi niwatake kutoka kwenye halmashauri zetu zote za mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwa wale wote ambao wanatengeneza historia ya kudelay kufanya kazi wakati pesa ipo ya kuwalipa, hawapaswi tena kupewa kazi. Kama mradi huu hawatakwenda kwa haraka kadri walivyosema, maana yake hawapaswi kupewa kazi. Hawa nyinyi tumewapatia kazi mbalimbali hapa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. We have given you different projects to implement here in Dar es Salaam. But of course our hopes is almost the antonym of what's going on here. We expected that we have good resources, we have good instruments, we have good human personnel, we have everything. But what's going here, of course, is something that demoralized.
No problem. Yes, yeah.
Tunakuwa demoralized. Hamfanyi kazi vizuri. You are not, I mean, you are not working properly. And we want you now to work here day and night to finish as soon as possible before 30th of March.
I phone. Okay. No problem. No problem. Must be finish your mind.
Tunataka angalau kabla ya mwezi March, before 30th of March.
Okay.
Sawa sawa?
So,
Kwa sababu tusipofanya namna hii tutakuwa tunajiharibia wenyewe. Uwanja huu kama ambavyo mstahiki meya amesema, kama ambavyo mkurugenzi amesema, na kama ambavyo msimamizi wa wilaya hii ndugu yetu mkuu wa wilaya amesema, hapa tutaingiza fedha. Na ni vitu vya kawaida tu kuweza kuvijua kama ambavyo nilisema, lazima pia uangalie kwamba fedha zako zitakazorudishwa hapa, huu ni mradi for life. Kwa hiyo engineer, tumekwisha sema kwamba zile variations zote hakikisheni mnazi approve kama tu mmekwisha ziangalia kwa macho yenu mazuri. Najua mlimfukuza consultant, ninyi wenyewe mnaweza pia vizuri kuangalia logics na vitu ambavyo vinaweza vikawa hapa. Kwa hakikisheni kama vipo mnavi approve mara moja kwa ajili ya kuanza malipo. Kwa mfano, hizo ducts kwa uwanja mzuri kama huu, ducts, haya mabomba akiwa nje ni uchafu katika uwanja. Lakini zaidi pia hapa bado hapana VIP, ile nini sehemu ya VIP. Lazima pia hapa ili jukwaa kuliangalia namna gani pia tunaweza tukafanya. Lakini pia uvunaji wa maji ambao mmeufanya ni jambo moja zuri sana. Hapa sisi huwa kuna mvua nyingi, baada ya muda tuanza kulia tena kwamba hatuna maji. Sasa we have no water, lakini wakati tukiangalia hapa water table yetu angalau tutasema iko juu sana, hata ukitaka kuchimba visima, ukitaka kufanya kitu gani, lakini unaweza pia kuvuna maji vizuri kabisa. Na kama unaweza tukavuna maji, maana yake haya maji ni mengi sana ambayo yanaweza kutumika katika shughuli nyingi. Kwa hiyo tunahitaji zile shughuli zote za kiinjinia ziweze kusimamiwa vizuri, lakini hawa jamaa tuwaeleze kabisa kwamba kama this will be the ongoing style, I will make sure I communicate with His Excellency Ambassador of China to make sure kwamba yeye na sisi tutakaa na kuangalia kwamba hawa watatakiwa tena kupewa kazi.
yeah.
Tumewapatia kazi Kinondoni, tumewapatia kazi Temeke, tumewapatia kazi Ilala. Lakini sehemu zote hizo hakuna kazi ambayo imekushafanyika vizuri. Na tukisha waharasi hapo wanakimbilia ubalozini kwamba sisi Tanzania tuna waharasi. I will be ready to harass you if this project not be finished as soon as possible. Umeelewa mpaka hapo? Report to your boss.
Uh-huh. I will ask her.
Report to your boss.
Boss. Mm-hmm.
Soon after my visitation here, then call him back. Kwamba Mr. RC was here. Sawa sawa?
So.
And tell him with a strong tone.
Yeah, sure.
Na kwa manispaa yetu ya Kinondoni tumeona uwanja huu mzuri ambao upo kwenye hatua za ukamilishaji, lakini pia tuna stendi ya kisasa kabisa hapo maeneo ya Mwenge. Lakini ukienda pale Tandale pia tuna mradi wa zaidi ya shilingi bilioni 12. Miradi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, itaenda kutengeneza ajira, itaenda kuleta watu pamoja, itaenda kutengeneza mapato. Na kwa mradi huu tumeambiwa kwa mwaka mapato yatakuwa si chini ya shilingi milioni 400.
Na kwa pale ya stendi ya Mwenge, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, manispaa yetu imeshakusanya zaidi ya shilingi milioni 800. Kwa hiyo unaweza kuona kwa miradi hii miwili tu ni shilingi bilioni 1 na kitu zitakuwa zinakusanywa kila mwaka. Kwa hiyo ni miradi mizuri ambayo inaenda kutengeneza ajira na kutengeneza mapato kwa halmashauri yetu. Shida ambayo tuko nayo ni kwa mkandarasi. Kama ambavyo tumeona kazi hii ilikuwa ikamilike mwezi wa 12 2023, lakini mpaka leo mwezi wa pili kazi hii haijakamilika. Si kwamba manispaa haina hela, hapana. Manispaa imeendelea kulipa kila wakati kadri certificate za malipo zinavyoandaliwa, na ya mwisho ni ya juzi ambapo shilingi milioni 400 imeweza kulipwa. Sasa nadhani huyu mkandarasi tuna haja kweli ya kuangalia utendaji wake wa kazi, na sisi kama wilaya tutasema mkandarasi wa namna hii hapana kwenye wilaya yetu. Na tuombe pia, maana yake inaweza kuwa na miradi hapa na miradi kwenye wilaya nyingine, muangalie kama mkoa, ili wakandarasi hao wanaorudisha nyuma jitihada za serikali, jitihada za halmashauri waweze kuondoka katika wilaya yetu ya Kinondoni.
Sisi kama madiwani kupitia kamati ya fedha pamoja na baraza tumekuwa tukibariki yote ambayo unayaona hapa. Hakuna mkwamo wowote kwa upande wetu kama alivyoeleza mkurugenzi. Tumetenga fedha katika bajeti yetu kuhakikisha kwamba uwanja huu unakamilika kabla mwaka huu wa fedha haujaisha. Lakini matarajio ya Kinondoni ni kutumia uwanja huu kwa ajili ya timu yetu ya mpira wa miguu ya KMC FC. Tulikuwa tumepanga kabisa kwamba msimu wa pili unapoanza, ambao tayari umeanza, basi tulikuwa tumetaka mechi zote za KMC FC ziwe zimechezwa kwenye uwanja huu. Lakini mkandarasi kampuni ya Group 6 ameshindwa kwenda na ile kasi ambayo sisi tulikuwa tunaihitaji. Ni matarajio yangu kwamba ujio wako utatusaidia kumpushi mkandarasi ili aweze kukamilisha kazi hii kwa wakati. Yeye amesema atakamilisha ifikapo mwezi wa 3 tarehe 30. Sisi tukiangalia tunaona mwezi wa 3 ni kesho tu. Lakini kama atakubali na atakuwa tayari kufanya kazi usiku na mchana, hii kazi itakamilika. Kwa sababu kazi iliyobaki hapa sasa hivi ni kumalizia hapa kwenye eneo la pitch na sehemu ndogo ya majukwaa. Akijikomiti nina hakika anaweza kumaliza. Sasa ni matarajio yangu kwamba uwepo wako, msukumo wako unaweza ukamfanya mkandarasi akaikamilisha kazi hiyo kwa wakati, ili wana Kinondoni wapate kile ambacho wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu.
Kwanza nikushukuru kwa kufanya ziara hii katika uwanja huu wa mpira, na ni vyema kwamba umefanya ziara hii kuona jinsi gani tutatekeleza miradi yetu ya mikakati katika manispaa ya Kinondoni, ambapo kwa sasa mojawapo ya miradi mikakati ambayo tulioipanga kutekeleza kuikamilisha ndani ya mwaka huu wa fedha ni mojawapo ikiwa ni huu mradi wa uwanja wa Mwenge. Kwa hiyo sisi kama manispaa ya Kinondoni kupita kamati ya fedha tayari tumeshalipa malipo yote ya mkandarasi, kwa maana kwamba asilimia 70 ya kile ambacho ya mkataba wetu tumeshamlipa, na juzi tu tumetaka kumlipa karibia milioni 483 pale ambapo alipo raise certificate number 4. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kasi ya ziara yako itaongeza spidi ya ukamilishaji wa mradi huu, kwa sababu ni kweli kama ambavyo ameelezea engineer, mkandarasi huyu anatuangusha sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na nadhani hatutarajia tena kuwa na wakandarasi wa aina hii katika manispaa yetu. Naamini kwamba ziara yako itashtua shtua kidogo kuhakikisha kwamba hii kazi inamalizika ndani ya kipindi hiki, ili sasa angalau sasa timu yetu ya KMC FC iweze kabla msimu huu kumalizika iweze kutumia uwanja wake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.